Tunaendelea na nakushukuru sana kwa kutuchagua na kuendelea kuwa nasi, lakini tunaendelea kusisitiza pia kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii at Azam TV TZ na at UTV TZ, lakini pia ukiwa unaelekea kazini au kwenye mishemishe zako za hapa na pale asubuhi hii, basi hakikisha unayo app yetu ya Azam TV Max ambayo unaweza kufuatilia matangazo haya ya asubuhi ya Morning Trumpet. Na kama tulivyokuahidi kwamba tutazungumza na mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC Masanja Kadogosa ambaye anaungana nasi moja kwa moja akiwa Korea. Habari za asubuhi. Sasa huko nadhani itakuwa mchana bila shaka. Mkurugenzi, karibu sana.
Huko ni saa 7 sasa na nusu mchana. Kana itakuwa saa 1:30 sasa asubuhi.
Kabisa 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 kabisa, karibu sana.
Ndio.
Tunafurahi kuungana nawe.
Asante. Asante, asanteni sana.
Tuna mengi ya kufahamu kama ambavyo unafahamu kwamba sekta unayosimamia ama taasisi unayosimamia imekuwa ni taasisi ambayo inagusa kwa kiasi kikubwa Watanzania hasa katika eneo la usafirishaji na kuna mengi kama unavyofahamu kwamba ambayo Watanzania wanasubiri kwa hamu kuona sasa safari ambayo tumeianza, naweza kusema temalogia ni safari ya matumaini ya kuwa na usafiri wa reli ya kisasa tukiona sasa tuko karibu ni kuanza kama ambavyo mkurugenzi mwenyewe na waziri
Yeah.
Amekuwa akituambia.
walituahidi. Lakini kwanza kabla ya kufahamu mwenendo wa mradi na lini sasa mambo yatakuwa vizuri, tunatamani kufahamu ni kitu gani ambacho kimejiri katika ziara hii ya Rais Samia Suluhu Hassan, hasa kwa upande wa TRC ukiwa ni miongoni mwa viongozi wa serikali ambao wameshiriki katika ziara hiyo na Rais Samia.
Kwanza tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutupa sisi nafasi hii watu wa TRC kufuatana naye, na ujue kwamba hii ni Africa Summit kwa maana ya Afrika na Korea, lakini ndani ya summit yenyewe kuna program mbalimbali. Kuna summit yenyewe lakini kuna program mbalimbali. Ushiriki wetu mkubwa zaidi uko kwenye mambo ya infrastructure, ambao kesho tutakuwa na hiyo infrastructure summit na Mheshimiwa Rais atakuja kutufungulia. Kwa hiyo na sisi TRC tutakuwa na nafasi ya kuzungumza pale, kufanya presentation kinachoendelea, especially kwa upande wa ujenzi wa standard gauge na faida zake kwa maana ya connectivity ndani ya nchi, lakini vile vile na lengo pana la serikali kuconnect nchi yetu au bandari yetu na nchi ambazo zinatuzunguka. Kwa hiyo tutakuwa na nafasi hiyo, lakini kama nilivyosema kuna program mbalimbali ndani ya summit yenyewe ambazo zinakuwa na theme mbalimbali. Kutakuwa na business forum na ninavyojua kesho, lakini before juzi tulikuwa na mkutano na wafanyabiashara wa makampuni makubwa hapa Korea ambao Mheshimiwa Rais ndiye alikuwa mgeni rasmi pale, lakini vile vile na wakurugenzi, marais wa yale makampuni walikuwepo hapo. Lengo kubwa ni katika kuonyesha fursa mbalimbali. TIC walipata nafasi ya kuzionyesha fursa za nchi kwa maana ya ukubwa wake ambao zinakata across katika sekta zote. Yeah, kwa hiyo sisi hapa tuko hasa kwa ajili ya infrastructure summit ambayo itafanyika itakuwepo kesho, lakini before tutakuwa na program mbalimbali za wadau mbalimbali. Yes.
Kabla ya mkutano huu wa Korea na Afrika, kulikuwa kuna ziara ya rais katika taifa la Korea Kusini.
Ndio.
Ni mambo gani ambayo yamejiri kwenye siku hizi takriban tatu hivi ambazo kumekuwa na mazungumzo kati ya serikali bilateral, ile mazungumzo ya uwili kati ya Tanzania na Jamhuri ya Korea, hasa ambayo yanagusa sekta ya usafirishaji?
Ndio. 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 Of course tutaka kuzungumzia ziara kwa sababu nimezungumza tu yale ambayo yananihusu mimi na especially kwa specific kwa ajili ya TRC, lakini it's true kwamba rais amekuwa na ziara hapa ambayo amekaribishwa na rais wa hapa na inavyoonyesha ni kwamba imeenda vizuri sana, na wamekuwa na mazungumzo na mwenzake, wamezungumzia mambo mbalimbali ya ushirikiano kati ya nchi hizi nchi zetu mbili kwa maana ya Korea na Tanzania. Na ujue ushirikiano wetu unaanza miaka 1992 na kuna mambo mengi sana yamefanyika hapo katikati. Na as a matter of fact, Tanzania ni nchi moja muhimu sana kwa Korea strategically, na ndio maana unakuta kwamba kuna Ukiangalia upande wa reli, ukianzia na reli ya kusini, waliofanya study walikuwa ni Wakorea, lakini wanaosimamia mradi sasa hivi ya ujenzi wa standard gauge ni kampuni za Kikorea, Korail, lakini kuna makampuni mengine yamekaa pamoja. Wanaosimamia ukarabati wa reli yetu maana kutoka Dar es Salaam Tabora ni Korea. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kuna vitu vingi vimefanyika. Tanzanite, daraja la Tanzanite, kuna Mloganzila, kuna vitu vingi sana ambao kuna kama serikali mbili zinashirikiana na ujue kwamba pale kuna mikataba ambayo ilisainiwa, mmojawapo ni ule wa kuongeza kwa maana thamani ya mkopo kwa muda mrefu kwa masharti nafuu, kutoka bilioni 1 mpaka kwenda kwenye bilioni 2 na ushe. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba kuna vitu vingi na vinafungua nchi. Unajua nchi inauzwa. Unajua mara ya mwisho kabisa kutembelea rais wa Tanzania ilikuwa mwaka 1998, Mheshimiwa Benjamin Mkapa. Lakini hapo katikati vile vile Jakaya Kikwete alikuja hapa, lakini alikuja kama kwenye kushiriki tu kwenye summit, lakini haikuwa state visit. Kwa hiyo ya, lakini kikubwa zaidi ninazungumzia upande wangu unaonihusu wa infrastructure. Najua kuna msemaji wa serikali watakuja kuzungumza mengine yote haya. Yeah.
Ningependa kufahamu Korea wako mbele kiasi gani kwenye masuala haya ya reli, kwa sababu tunaona hata baadhi ya miundombinu tunasema vifaa ambavyo kama treni hizi ambazo mmeagiza zimetoka hapo Korea, na nyinyi mnatarajia nini hasa kujifunza kutoka kwao?
Yeah, Korea ni nchi ambayo imeendelea na kizuri zaidi ambayo unaweza ukarelate nacho, sio nchi ambayo imeendelea miaka hiyo, ambayo ukiangalia katika wakati kuna wakati ambao tulikuwa uchumi almost huko unafanana na Ghana na sisi, lakini nchi ambayo imeendelea kwa maana ya transport, wana treni hapa za kisasa sana na reli yao ni ya kisasa sana, technology wanayotumia ni ya kisasa sana, lakini vile vile wamemove. Unajua Hyundai wanatengeneza magari lakini wana part ambayo inatengeneza reli, I mean rolling stock au kwa maana ya mabehewa, I mean so mabehewa EMU. So treni unajua kuna tofauti EMU na treni. Treni EMU ni treni ya mchongoko. Nafikiri that's the easiest way ya kuielezea katika lugha yetu ikaeleweka. Wanatengeneza hapa na sio watatengeneza tu kwa Tanzania, watu wanapeleka Marekani, wanauza nchi za Ulaya, nchi mbalimbali. Kwa sababu ujue kitu ambacho kimewasaidia sana, kwa sababu automobile hapa ime develop sana. Unajua ni watatu duniani. Katika ukiangalia nini ni watatu. Kwa hiyo dalili wako mbele hata kwa infrastructure ukiingia tu hapo unajua kabisa kwamba hapa kuna shughuli. Lakini vile vile kuna vitu vingine, kuna maeneo kwa mfano kama uvuvi, wenzetu wako mbali sana. Hata kuna mambo ya utamaduni. Unajua Mheshimiwa Rais alikutana na waagizaji hapa, lakini watengenezaji wa film, na alikuwa na wenzetu artist wa Tanzania ambao walikutana pamoja. Kwa hapo wameendelea kwa kweli, wameendelea. Jambo ambalo naliona ni zuri sana, vitu vyao haviko very complicated. Yaani unaweza ukajifunza, you can relate kwamba vitu hivi vinawezekana. Na ndio kitu kikubwa sana. Na ndio maana sisi ukiangalia upande wa reli, operation zetu ambao wanatufundisha sasa hivi ni wa Korea. Kwa maana ya treni zetu, madriver wetu, tulileta hapa madriver kuja kujifunza na tulileta vile watu wa operation kuja kujifunza, tulileta madriver wengine na tumefundisha almost zaidi ya maengineer sasa katika masters level almost zaidi ya 23. Sasa hivi tuna intake nyingine watano. Mwezi wa 9 tutaleta maengineer wengine. Yaani I could see, mimi nilikuja mwaka 2016 hapa na nikawa bahati ya kutembezwa sana kwenye vyuo vyao, kwenye center zao za excellence kwa maana ya mambo ya reli. Niweza kuona kitu ambacho you can direct relate, na ni vitu ambavyo tukiweza sisi wa Tanzania, unajua ni swala attitude na culture ile kuchukua. Yani unakuta kwa mfano hapa train kuchelewa almost zero, yani punctuality almost 99%.
Absence ya ajali almost 98%. Is almost as good as kwamba hakuna ajali. Lakini unajua hivi ni culture ambazo una speak. Unapoleta vijana hapo wanajifunza na wanaenda practical, wanaona wenzao wanavyoweza kukabiliana na vitu, kwa sababu unajua it's not just a technology, yani sio tu kujua au kuwa na degree au masters, ni swala la attitude. Ile kwamba sense ya risk, kwamba maeneo haya ni ya risk na tuwe na maintenance ambayo inaenda all the time. Kwa mimi hawa jamaa wako mbele sana, we can learn a lot kutoka kwao. Yes, na wako very humble.
Sasa wakati huu kipindi tuna shirika mnajiandaa kuanza safari rasmi, mnadhani kwa vile ambavyo mmeviona kwa Korea, wao wamekuwa unasema hata kusubiri kwenye vituo inakuwa wao hawasubiri, yani wanakuwa na muda sahihi wa kuondoka kwenye vituo. Hiki mmejifunza na utekelezaji utakuwaje hapa nyumbani
Yeah, you see, ukiwa mkurugenzi, the best way you can do ni kuwaweka wafanyakazi katika mazingira ya kuweza kuona upande mwingine, wanaita exposure. Wana degree hizo wanazo, wana wengine wana masters, wengine wana degree mbili mbili, lakini exposure matters, kujua watu wengine wanafanyaje mambo. Kwa hiyo ndio kazi kubwa ya mkurugenzi kwamba kuexpose wafanyakazi wapiki zile culture ambazo ni nzuri na attitude katika kuendesha mambo. Of course hiyo tutakuwa very strict kwa sababu kama watu wameshawapa elimu, wameshajua maana yake, then unaweza ukaweka hiyo nini wanaita nini stick and nini what rules, kwamba mtu anaweza kuwa awarded au anaweza kuwa punished, lakini kwanza wape haki ya kuelewa unachokitaka kionekane kwenye taasisi. Kwa ndio lengo kubwa, na ujue kwamba tunapoleta wanafunzi huko wanatumia pesa nyingi sana, si mamilioni ya mapesa. Uwaleti tu huku nini kwa sababu wanapokuja huku lazima wapate pa kulala, hata kuna sehemu zingine ni scholarship, lakini kuna sehemu zingine lazima kama taasisi tuna we pay, tunalipa. Lakini lengo kubwa ndio hilo kwamba we learn from the best. Tungeweza kuwachukua tukawapeleka tu nchi za karibu karibu, labda ndani ya Afrika, lakini tunataka we have to learn from the best, ili na sisi tunaporudi huko sasa tufanye application. Sasa application ndio nazungumza attitude. Wanasema 80% ya mafanikio ni attitude, kubadilika ile attitude. Kwa umeona hiki havihitaji skill, inahitaji will ile ya kusema kwamba tunataka tufanye vitu vikamilifu. Kwa hiyo naamini kwamba wafanyakazi wetu kutakuwa na tofauti kubwa sana ya TRC ile huduma zile na TRC ambayo tutaiona kwenye SGR.
Sawa sawa mkurugenzi. Hivi karibuni mlitangaza sasa kwamba rasmi safari za kipande ambacho kinatoka Dar es Salaam mpaka Morogoro itakuwa ni katikati ya mwezi huu, mwezi Juni, lakini pia tarehe 25 mwezi Julai ni kutoka Morogoro, kipande cha kutoka Morogoro mpaka
Ndio.
Dodoma?
Dodoma. Sasa tunataka kujua bado mipango yenu iko vile vile, kwa sababu huko nyuma mmekuwa mkitoa hizi tarehe lakini zinabadilika. Hivi tunavyozungumza ni kwamba zimebaki siku chache tu kuelekea hiyo tarehe 15 mwezi Juni.
Ndio.
Ni kama hatuamini amini hivi mkurugenzi.
Bwana Goodluck bado una mashaka kwamba tunaweza tusianze tarehe ngapi?
Bado hatuamini.
Ni kama hatuamini amini hivi mkurugenzi.
Okay.
Bado iko vile vile.
Yeah. Kitu ambacho naweza nikawaambia Watanzania, unajua wakati ule nafikiri mnaweza mkaona kwamba tulikuwa tunatangaza tarehe hata rolling stock tulikuwa hatuna.
Ndio.
Nafikiri the biggest difference kwa hii, kuna vitu viwili ambavyo ni vikubwa sana. Kwanza, rolling stock zote almost zipo za kuanzia, hata kama kuna zingine zinaingia tarehe 16 mwezi huu, lakini at least za kwanza tuna. Huko nyuma hizo rolling stock tulikuwa tunategemea zitakuja. Na unakuta kwa sokora na matatizo ambayo yanakuwa nje ya uwezo wetu, tarehe za kuleta zinabadilika. Lakini pili ambayo ni kubwa zaidi, kuna maagizo ya Mheshimiwa Rais. Si vizuri kusema kwamba mpaka tuagizwe na rais ndio tufanye vitu, lakini ni vizuri vile kuelewa kwamba kuna maagizo ya Mheshimiwa Rais ambayo ni very firm, na alizungumza siku ya mwisho mwaka kwamba anataka kuona by end of July huwa tumeshaanza. Yeye hakuishia Morogoro, anasema Dodoma. Kwa hiyo hivyo vitu vyote hivyo wanasema kwamba ukitaka kukimbia zaidi ukimbizwa na simba, ni vitu vya kutosha. Sio simba yule, lakini nazungumza simba yule wa kweli kweli. Ni vitu vya kutosha kukufanya kwamba tuanze. Kwa hiyo Watanzania wategemea kwamba tumesema tarehe 14 Tutaanza ile launching, kwa maana soft launching ambayo itatusaidia sana kujifunza kabla hiyo siku kubwa inayokuja, kwa sababu tusingependa kwamba siku kubwa inakuja tunakuwa na issues ambazo hatujasort it out. Kwa hiyo ya Dar Morogoro itatusaidia sana kujua kama kuna challenges zozote au changamoto ambazo tutazifanyia kazi, hizi za tiketi au za system au nini. Tunapokuja siku tutakuwa na almost na mwezi mmoja karibu na nusu tunafanya hizo safari.
Kwa hiyo mkurugenzi,
Tutakuwa tunafanya kila siku, pengine hata treni tatu, itategemea demand ya Watanzania itakavyokuwa. Lakini tutakuwa nafikiria pengine naweza kuwa tuna treni ya asubuhi, ya mchana na jioni, lakini tukionekana kwamba mahitaji ni makubwa naweza tukaongeza, lakini tutataka tuanze kwanza hiyo kabla hatujaanza sasa kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma, mbona mimi inawezekana treni zikaongezeka zaidi.
Kwa hiyo mkurugenzi, hiyo tarehe 14 mwezi Juni ndio.
Yeah. Kwa hiyo hatujabadilisha hiyo tarehe.
Sawa mkurugenzi, tunafurahi kusikia hivyo. Sasa hiyo tarehe 14 mwezi wa 6 ni tunazindua, ni uzinduzi au ndio safari
Tarehe 14.
Tunaanza.
zinaanza rasmi? Hiyo tarehe 16 tarehe 14 mwezi wa 6 ni uzinduzi au ndio safari zinaanza rasmi?
Samahani tena, naomba urudie. Ndio. Basically safari kwanza rasmi kabisa tunatakiwa tuanze kwenda Dodoma. Na hiyo kitu nafikiri ni kwa watu wanaulizia hiyo. Lakini basically hata Dar Morogoro itakuwa ni safari zimeanza rasmi. Lakini maana kwamba kwa maana ya Mheshimiwa Rais kuja kutufungulia, kwa sababu tunajua tunaenda mpaka mwishoni wa mwezi wa 7. Mheshimiwa nafikiri atategemea na muda wake utakavyompendeza, atakuja baada ya hizo kwa sababu au baada ya mwezi wa 7.
Ndio.
Lakini sisi tunataka tuanze mapema zaidi. Safari itakuwa zimeshaanza na safari itakuwa bure.
Sasa wakati
Ukija kupanda treni lazima ulipe pesa. Itakuwa bure.
Na hizi nauli bado haijajulikana.
bado hapa kwenye kinachosubiriwa ni nauli, mkurugenzi. Watu wangependa kufahamu zaidi, watu wangependa kufahamu kuhusiana na nauli kipindi hiki ambacho mnasema mnakaribia kuanza safari za kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro.
Yes. Yeah, I mean sasa nauli nisingependa niwe msemaji wa LATRA. LATRA sisi nao tumeshapeleka pendekezi, tumeshapendekeza kwa LATRA, na naamini hata wao kwa sababu tulishawaandikia vile barua kwamba tutaanza tarehe 15, tarehe 25 tunaenda Dodoma, amini Dar Dodoma. Tarehe 14 tutakuwa na safari ya tutaanza kutoka Dar es Salaam Morogoro. Kwa hiyo naamini kwamba at any time mpaka kuanzia sasa hivi sijajua sasa kwa sababu nisingependa kuwasemea wao
Yes.
nini nauli watatangaza. Lakini sisi sina uhakika kama hilo swala linaweza likatufanya tusianze. Tutaanza, nauli zitakuwepo, zitakuja. Zitakuja kama wiki moja kabla au siku 5 kabla tutatangaza.
Sawa.
Lakini sidhani kama itakuwa ni kitu cha kutufanya tusianze.
Sawa mkurugenzi. Lakini kuna jambo lingine pia ambalo linaweka wasiwasi wa kuanza hii tarehe. Ni changamoto ambayo imejitokeza na bila shaka sina uhakika kama taarifa hizo umeziona, lakini ni kuhusu taarifa ambazo zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii zikisema kwamba wafanyakazi wa mradi huu wa SGR kipande hiki ambacho upande wa Dodoma, tunafahamu kwamba mkandarasi ambaye anajenga reli hii ni Yapı Merkezi, kampuni hii ya Uturuki.
Ndio. Ndio.
Wanadai wameitisha mgomo kwa sababu hawajalipwa madai, nani, fedha zao hazijapelekwa mfuko wa hifadhi ya jamii kama ambavyo inatakiwa, na fedha hizi zimekuwa zikikatwa. Sasa sijui hali ikoje, na kama taarifa hizi pengine zimekufikia mkurugenzi, uthibitishe na utuambie nini kinaendelea.
Sasa mimi sio msemaji wa Yapı Merkezi. Yapı Merkezi ni taasisi ambayo inajitegemea kabisa, wanafanya kazi yao. Lakini sisi kitu ambacho naweza kukuambia tu ni kwamba tunawalipa pesa. Sasa kama kuna mengine ambao kama behind the door yanatokea internally kwao, nafikiri itakuwa very fair hata kuwapigia simu mkazungumza nao. Kitu ambacho naweza kuhakikishia Watanzania ni kwamba sisi tunawalipa Yapı Merkezi kwa maana ya wanapoleta certificate zao, na kama kuna outstanding certificate inawezekana hata muda wake haujafika, lakini serikali kama serikali inajitahidi sana kulipa certificate za Yapi. Sasa swala la kwamba hii inaweza kuzuia tusianze Dodoma, Morogoro Dodoma, sidhani kama ni kweli. Ujue kwamba Dodoma Morogoro Dodoma sio mara ya kwanza kufika. Tulishaenda mara nyingi tu hata kabla hiyo nini ya viongozi wa dini kuwapeleka kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma. Kwa hiyo sisi Timetable yetu iko pale pale. Kama kuna vitu ambavyo ni internal ya Mackenzie vinaendelea, nafikiri I'm very sure vitakuwa sorted out na Yapi Mackenzie.
Mkurugenzi, wasiwasi uliopo ni kwamba kwa sababu wafanyakazi wamegoma. Sasa tunafahamu kipande cha kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma au tuseme Morogoro mpaka Dodoma hakijakamilika kwa asilimia zote, bado mnaendelea kuweka mambo sawa ili kuhakikisha mnaanza rasmi hizo safari.
Yes.
Sasa kama wafanyakazi wamegoma kutokana na madai ya kampuni ambayo nyinyi mmewapa tenda ya kutekeleza mradi huu, hamuoni kama watawakwamisha kuendelea
Na mmeshawalipa.
Ndio.
kumalizia zile sehemu ambazo zimesalia, muanze vizuri?
Sasa unajua katika mambo ya social media wasemaji wanakuwa wengi. Nisingependa sana kuwasemea, lakini naamini kwamba mimi ndio mkurugenzi wa shirika la TRC ninayezungumza hapa. Mtu anaweza akawa na opinion zake, na hizo opinion nafikiri zinatokea mara nyingi tu, huyu anazungumza hiki, anazungumza hiki. Lakini kitu ambacho naweza nikakwambia ni kwamba tarehe 25 mwezi wa 7 tutakuwa na treni ya kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma.
Yes.
Sasa mambo mengine sasa ya wasemaji wa kwenye mitandao nisingependa sana kuchukua muda kubishana nao. Lakini wenyewe wasubiri. Nafikiri hata ile ya kwenda Dodoma sidhani kama kuna mtu alikuwa anaamini kwamba kutakuwa kuna treni. Kitu ambacho alikuwa haijui ni kwamba sisi tulikuwa tunafanya bila kutangaza kwenye media. Siku ya viongozi wa dini ndio tuli expose kusema kwamba okay watu wameona, lakini kwa mfano vichwa vile vya treni vimeenda several times Dodoma, sikufika kwenda na kurudi, kwenda na kurudi. Lakini ilikuwa ni mambo ya internal kwetu sisi. Tunapokuja tunawaita waandishi wa habari, tunataka tu kwamba ijulikane, lakini sio kwamba tutakuwa ndio mara ya kwanza tunaanza kwenda. Kwa kitu ambacho naweza kukuambia kwamba whatever you see, na kitu ambacho labda kwa Tanzania ni muhimu sana kukifahamu. Miradi mikubwa kama hii inakuwa na up and down. Yaani ipo, yaani hiyo ni kitu cha kawaida. Whether ni kwetu hapa, ukisoma miradi hadi imetokea Marekani mikubwa hii, labda ya gesi, ya mafuta, ya maujenzi, ya madaraja makubwa, ya kucross hata kilomita hata labda 30 mnapita kwenye maji. It's a normal thing. Na ndio maana kwamba zinaitwa mega project zinakuwa na vitu vingi tu, na ukienda kila nchi inakuwa na experience yake. Swala la kwamba si mkandarasi anakuwa na vitu vyake mle ndani, internal of course unaweza kuzungumza nao, wanaweza kuwa navyo, these are not angels. Lakini cha msingi ni uongozi. Mnatatua vipi kwa mfano ilipotokea obstacles, kuhakikisha kwamba mnakoenda mnafika. Haitakuwa straight line. Kwa hizi up and down ni vitu vya kawaida sana. Na wengine sasa tumekuwepo huko kwa muda kidogo kitambo. Kwa hiyo inawezekana yanapotokea hapa mtu anakuwa na nini na concern kubwa, kuna hiki, kuna hiki, tunasikia hiki. Lakini tarehe 25 mwezi wa 7 treni ya abiria kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma itaenda.
Mlitangaza sekta binafsi ambao wanaweza na wao kuingia kwenye mradi huu waweze kujitokeza.
Ndio.
Vipi, kuna harufu yoyote ya watu ambao wameonyesha nia yao kushiriki?
Sekta binafsi kwa kweli sasa of course kuna area mbalimbali za ushiriki. Na wakati tulifanya mkutano mkubwa sana wa sekta binafsi kule Mwanza, na tulipata watu wengi, taasisi mbalimbali kutoka duniani ambazo zilikuja. Sasa kulikuwa na sehemu mbalimbali za ushiriki, na sisi tulikuwa tunataka kuonyesha fursa maeneo mbalimbali. Kuna swala open access, watu ambao wanakuja wanaonyesha tunaita ni nia ya kuwa part ya operation. Kuna treni za kwao, kwa maana wengine wana mizigo. Kwa mfano Bakhresa, yeye ana mizigo kabisa. Ni swala la kwamba tu akiweka treni yake, maana yake most likely sehemu kubwa itakuwa inabeba mizigo yake. Lakini kuna GSM. Hawa ni watu ambao wameonyesha nia, hawajafika katika hali ya kusema kwamba now this is a decision. Kuna taasisi zingine kutoka nje ya nchi ambazo zimeonyesha nia, kwa maana hiyo ni open access. Lakini kuna watu ambao wameonyesha nia kwenye real estate. Station zetu zile unazoona ni kubwa kidogo, mle ndani mle kuna biashara, kuna nini. Kwa mfano jengo lile la Dar es Salaam almost 97% sasa kuelekea 98 imeshachukuliwa. Kuna jengo letu la Morogoro almost 88% imeshachukuliwa. Kuna jengo letu of course hatujaanza ku open up kwa ajili ya watu ku apply jengo letu la Dodoma ambao tunamalizia especially upande wa system mbalimbali. Na lenyewe tunaamini tukishafungua litachukuliwa kwa watu wana mwamko mkubwa.
Lakini kuna fursa nyingine ya uwekezaji along the corridor ambao TIC wanaifanyia kazi sana. Kuna baadhi ya viwanda ambao tutazungumzia, kwa mfano pale Kwala pale kuna viwanda zaidi ya 200 nao wameshajenga ipi kama industrial zone ambayo itakuwa na viwanda vingi sana pale, na sisi kazi yetu ni kuwaingizia pale nini siding ya reli. Kwa hiyo kuna mwamko kwa watu mbalimbali kutaka kushiriki kwenye hii reli inayokuja. Yes.
Naona mambo yameanza kunoga gozi.
Kabisa kabisa. Tunasubiri kwa hamu kweli kweli. Mkurugenzi, tunakushukuru sana, lakini kabla hatujaondoka tukuache pia uendelee na majukumu mengine huko. Kwa kuhitimisha sasa, ni jambo gani ambalo ungependa kuambia Watanzania hasa wakati huu ambao tunashuhudia nchi yetu ikipiga hatua za kimaendeleo na tunaona pia taasisi zetu kama vile TRC ikitafuta fursa. Jana tulikuwa tunazungumza na moja kati ya vijana ambao wako Korea ya Kusini kwa ajili ya Yes, kabisa.
Wako kule ni madereva ambao wamepelekwa sasa kusoma.
Kwa hiyo una jambo gani hasa la kuambia Watanzania wakati tunahitimisha?
Ya, kitu cha kwanza Watanzania wajue kwamba ujenzi wa nchi unaenda ni process. Na huu mradi mkubwa huu ambao serikali yetu imeuanzisha ni jambo moja kubwa sana. Ni jenzi za miradi mikubwa kama hiyo, ukiacha ule, kwa mfano tulikuwa na treni ya Uhuru ambayo ilijengwa na baba wa taifa na mzee Kaunda, lakini kwa wajenzi walikuwa wa China. Lakini for the first time kama taifa tume design na kujenga reli ya kwetu na kutafuta pesa, whether zingine kutoka ndani tumekopa. Hii inaonyesha upevu wa taifa kwamba mnaweza mkafikiria jambo mkasimamia likaendelea. Kwa hiyo ni kitu kimoja kizuri sana, na ni Watanzania kuna haki zote za kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa hiki anachokifanya. Ndio maana kuta kwamba anakimbizana huku na huku kupata pesa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huu mradi mkubwa, kwa sababu sio tunazungumzia pande viwili, lakini basically lengo ni kufika jenzi inaendelea kufika Kigoma, kufika Mwanza. Kwa kumuunga mkono rais ni binadamu kama sisi. Ile kujua kwamba taifa wako nyuma na wanaona ni kitu cha maana, ni kikubwa sana. La pili, tunaanza uendeshaji kama nilivyosema hiyo tarehe 14, lakini baadaye tarehe 25. Watanzania lazima wajue kwamba miundombinu ni ya kwao. Sio mradi wa serikali au sio mradi wa chama fulani. Hii ni mradi wa kwetu ambao uta cross over kwa vizazi vingine labda vingine 100. Kwa kulinda miundombinu yetu inakopita. Kuna watu obvious kwa nia fulani fulani wanaweza kutaka kutest. Sasa walinzi wa kwanza ni wananchi. Of course kwa sisi vile vile tutafanya kila tuwezalo kuhakikisha kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kuthubutu kutachi reli yetu hii ambayo tumejenga na uendeshaji unaanza, kwa sababu ujue kwa spidi hii ukiacha kwamba mtu afanye vile ambavyo vinatokea tokea wakati mwingine kwenye MGR, maana yake unaweza ukapoteza maisha ya watu wengi sana. Kwa hiyo ni kitu ambacho tutakuwa makini kama shirika na vyombo mbalimbali vya serikali, lakini wananchi ndio walinzi wa kwanza. Kwa hili, katika hili tunaomba sana wananchi kupay attention tunakopita. Na lingine ambalo nafikiri ni muhimu sana, hii trend najua kuna wakati mwingine wananchi wanaingia kwenye fence ndani, especially watoto. Sasa hiyo ni hatari sana kutokana na mwendo unaoenda, ikipita ule upepo unaweza kumvuta mtoto akaingia ndani ya uvungu wa nini. Hiyo nafikiri ni mtusaidie wanahabari kuhabarisha wakae nje ya fence. Hata kama wanataka kushangilia ni jambo jema, na sisi tuna appreciate hilo. Na tunafikiri kwa mfano safari tulikuwa tunaenda Dodoma, watu wengi sana walijitokeza njiani kule Kilosa, Mpwapwa, wapi, Gurwe, walijitokeza nini, vijana wakubwa kwa watoto, lakini watoto walikuwa wanakaribia sana nini tuta lile la reli. Sasa hiyo ni hatari, kwa sababu katika mwendo mkali unaweza kukuta kwamba upepo ule unaweza ukamvuta mtoto akaingia ndani kwenye nini, kwenye treni na tukawa. So hilo ni kitu ambacho wananchi kuwahabarisha pamoja na furaha yote tulionayo. Asante.
Na mkurugenzi, nakutakia majukumu mema na kila laheri katika mkutano huo ambao unahudhuria huko Korea.
Shukrani sana bwana Goodluck na shukrani sana dada yangu Temaruge.
Asante sana. Ni Masanja Kungu Kadogosa, mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC. Tunakamilisha hivyo muda.